Ni matumaini yangu kuwa hujambo na karibu mwanamichezo mwenzangu na mtazamaji popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Huu ni udukuzi wa vichwa vya magazeti katika upande wa michezo. Kama ndo kwanza hujasubscribe basi fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa mwanafamilia bora kabisa, na sisi tutakuwa bora katika kukufikishia taarifa mbalimbali popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Ni Januari 5, 2022. Nikukaribisha katika udukuzi wa vichwa vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Mkononi mwangu likiwa nimekamata gazeti la Mwana Sport katika ya michezo na burudani, lakini pia na gazeti la Champion la Jumatano. Nikianza na gazeti la Mwana Sport katika ya michezo na burudani, katika ukurasa wake huwa mbele likiwa limeandika Yanga yavamia Simba, yampandia ndege striker Matata na mziki mnene kufungwa Zanzibar, Lukaku imekula kwake Chelsea, lakini pia Oscar Oscar aongea na ajibu Pablo ni noma na nusu. Lakini live kutoka Zanzibar, Carabao leo itaendelea, Chelsea akicheza na Tottenham Hotspur majira ya saa 4:45 usiku. Njoni muhesabu Ivory Coast amsha mzuka. Habari zimechomoza katika gazeti hili la Mwana Sport katika kiu ya michezo na burudani. Lakini katika upande wa mapinduzi kwa siku hii ya leo, Simba atamenyana na Salem leo Jumatano uwanja wa Amani. Nikichana gazeti la Mwana Michezo katika kiu ya michezo na burudani, na kama gazeti la Champion katika ukurasa wake wa mbele likiwa limeandika Yanga yapindua Simba kwa fili, kiungo Msauzi naye ndani ya nyumba. Lakini pia kuna habari hapa inasema Kabuli avunja ukimwi Yanga. Yanga tumefuata ubingwa wetu Mapinduzi. Simba ya chana mkataba wa Bwalya, kisa usajili Pablo aonya mabosi Simba. Habari zote hizi zimechomoza katika gazeti hili la Champion katika ukurasa wake huu wa mbele. Pata nakala yako mapema kabisa ili uweze kusoma kwa uzuri na kwa undani zaidi. Lakini pia naona hapa Alhamisi saa 4:45 Arsenal itacheza na Liverpool. Mpaka hapo mtazamaji, nafikia tamati katika udukuzi wa vichwa vya magazeti katika upande wa michezo kwa siku hii ya leo. Nikutakie asubuhi iliyo njema na yenye baraka. Endelea kutufuatilia, endelea kufuatilia Henga TV kwa taarifa mbalimbali popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Asante sana, nikutakia asubuhi iliyo njema.